Ni usiku uliojawa na kheri mbalimbali kwa kufanya ibada, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia kwamba qad uritu lailatal qadr fanasituha, nilionyeshwa mimi usiku wa Lailatul Qadr kisha nikausahau, kwamba alionyeshwa kwamba ni lini itakuwa Lailatul Qadr, lakini baada ya muda akausahau kwa hikma asijuazo Allah, akamsahaulisha mtume wake ili iwe ni nafasi ya waja ya kujipinda kisawasawa kuliko kusubiria usiku fulani ndio mimi nije kwa ajili ya usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hikma azijuazo Allah akamsahaulisha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia iltamisuha fil ashri al-awakhir, utafuteni usiku wa Lailatul Qadr katika kumi la mwisho, katika kumi la mwisho. Kisha tuambia wa fil witri, na utafuteni usiku huo wa Lailatul Qadr katika yale masiku ya witri 21, 23, 25, 27, 29. Humu ndipo yanapopatikana, hapa ndipo panapopatikana usiku wa Lailatul Qadr. Na wanachuoni wapo wanaosema wahama na wengine wanasema usiku huo hauhami. Kama ni 25 ni 25, kama ni 23 ni 23, na wengine wanasema unahama. Wallahu ta'ala a'lam. Maashara alislam, ni mlango wa kila mmoja kutumia fursa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala pindi ulipotunukiwa wewe fursa ya kuidiriki mwezi wa Ramadhani, kuudiriki mwezi huu wa Ramadhani. Wangapi wameukosa? Wangapi wameukosa? Na wangapi walitamani kukutana na kheri kama hizi? Wewe uliyoipata, muombe Allah asikubali funga zako, muombe Allah akukubalie matendo yako, muombe Allah asikunyime kheri za mwezi huu, muombe Allah akufanikishe kwenye fursa za mwezi huu.